Dabi ni mchezo mwingine tofauti, yani unakupa alama tatu, unaweza ukakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama mchezo mwingine
Kwa hiyo Ali Luambano, unataka kusema kwamba bado mashabiki wa Simba wana maumivu, wameloa mpaka saizi kweli?
kabisa. Yani ni rahisi kufungwa na mpinzani yoyote yule na ukasahau. Yani Simba walisahau kabisa kama msimu uliopita walifungwa na Tanzania Prisons mabao 2-1, lakini kusahau kipigo ambacho kimetoka kwa mtani wako, kwa mpinzani wako wa karibu, ni ngumu sana kuweza kusahau.
Ndio. Hivi nikustopishe kwanza.
Mbaya zaidi, yes.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, leo Jumatano, siku ya tano hii.
Yeah.
Unataka kusema bado wana maumivu?
Maumivu yapo. Na mbaya zaidi ni kipigo ambacho kimekuja kwa mara ya 4 mfululizo kutoka kwa mpinzani wake. Kwa ni kipigo ambacho huwa kinaacha kumbukumbu nyingi sana. Kama unakumbuka pia mara baada ya ule mchezo tulisikia pia kauli ya aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba Crescentius Magori kuhusu kuzungumzia masuala ya kiufundi kwa maana ya makosa ambayo yalifanyika kwa goalkeeper, akaenda kuzungumzia changamoto ya waamuzi. Walifungwa na Tanzania Prisons, Crescentius Magori alikuwepo. Kuna makosa pia ambayo yalifanyika ya kiulinzi, lakini bado hakuzungumza hivyo. Kwenye game dhidi ya Coastal Union kulikuwa kuna makosa pia ya kiufundi kutoka kwa mlinda mlango, lakini hakuzungumza hivyo. Lakini kwa nini imekuwa kwenye dabi? Kwa kuwa ndio mchezo ambao wao waliamini wangepata matokeo ingeboost morali ya Simba kuelekea kwenye msimu mzima wa mashindano. Sasa kwa
Kwa hiyo hii inachukua muda gani ili mpaka wapone? Itachukua muda gani?
waendelee kushinda hizi game zao, then round ya pili iwe ni must winning game kuelekea kwenye, yani hiyo ni must winning game kwenye game dhidi ya Young Africans.
Eh.
Yani wanaweza wakashinda hizi game zote, alafu msimu yani round ya pili hata kama Yanga atakuwa ameangusha alama, kama watapoteza na Simba akachukua ubingwa, bado atakuwa na kumbukumbu za kufungwa na mtani wao. Yani unajua dabi, kuna muda watu walikuwa wanaona ni bora uchukue ushinde dabi na usipate ubingwa lakini ushinde dabi.
Ndio.
Lakini kuna kipindi yani mtu anaona kwamba nikimfunga mpinzani wangu wa karibu, mtu anajisikia amani zaidi kuliko kwenda kuchukua ubingwa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ni kama hiyo hali inapotea. Lakini baadhi ya mashabiki kindakindaki ambao hawa watu wanaishi karibu zaidi, majirani, yani akipoteza kwenye mchezo wa dabi anaona hapana, hata kama tukichukua ubingwa, lakini sipati sababu ya kukutambia wewe kwa kuwa wewe umenifunga.
Wengine ni mke na mume.
Yes, yani umefungwa na yani nakwambia wewe ni bingwa, lakini sio bingwa kwangu mimi, mimi nimekufunga wewe.
Ali,
Kwa hicho ndio kitu ambacho kinaumiza wana Simba, na mbaya zaidi ni mara 4 mfululizo kwa kitu ambacho anakitaka mashabiki wa Simba hivi sasa. Kama utawaambia wapoteze michezo miwili, then kwenye mchezo wa marudiano wamfunge Young Africans, au washinde game zote mfululizo, alafu waende wakapoteze game ya Yanga, bado mashabiki wa Simba hawatakuwa na furaha. Yani kwenye hizi game zote ambazo zimebaki.
Ali, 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 kwa sasa hivi palipofikia wa Simba, ili swali Isa Linoti Ijumaa utamuuliza kama watakuja mashabiki, kama tutakuwa nao mashabiki, au Jumatatu
Yes.
Watakuwepo.
utamuuliza ili swali Kinyago, utamuuliza mshabiki wote wa Simba, msimu huu wafungwe dabi zote mbili afu wachukue ubingwa au washinde dabi afu wasichukue ubingwa?
Wachukue ubingwa.
Aweze kukwambia sisi tukose ubingwa. Kukosa ubingwa misimu mitatu ile ni pigo kubwa sana ujue kwa timu kubwa kama Simba.
Ndio, ndio.
Sasa hivi hata umeona ile hamaki ya kina Crescentius Magori, sio tu kufungwa dabi, ni hili gap kubwa la point 5 ambalo wanalifikiria tunalipunguza vipi.
Ndio.
Ingekuwa wamepoteza hii dabi then wao wapo juu kwa idadi ya alama 7, isingekuwa story kwao. Wangeamini kwamba msimu huu tulichokilenga bado tupo nacho kwenye right track. Lakini mpaka sasa hivi kile ambacho walikitarget kuirudisha, kuijenga Simba iliyo bora, wamesajili wachezaji walio bora, lakini kinachoumiza zaidi sio kufungwa tu dabi, lile gap la point 5. Wakiangalia mbele panapoelekea hawamuoni mpinzani wa karibu ambaye anaweza kusema huyu anamstopisha Yanga sasa hivi. Kama wao ambao ndo wapinzani ambao walikuwa wanategemea watamstopisha wameshindwa. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wote wa Simba wanafahamu dabi itabakia kuwa dabi tu. Tunaona Manchester United kuna muda anajitutumua anamfunga Manchester City, afu end of the season Man City anainua kombe yeye. Kinawauma kile kitu kwamba tumekaa muda gani hatujanyakua kombe. Uwezo ukawaambia mashabiki wa Simba sawa, tuendelee tu mechi ya pili ya Simba na Yanga, Simba ashinde kwa goli 2-0, afu Yanga achukue kombe mara ya 4. Msimu unakuja Simba ashinde tena, afu Yanga atawaza ubingwa mara 5, wao wachukui kombe. Hawawezi wakakuelewa kiongozi, watatoka mbele ya hadhara wataongea.
Nela, mimi nishawahi kutana na hiyo scenario ambayo inazungumza. Kuna kipindi mara 4 Yanga walifanya paredi Tena nisafiri na mashabiki wa Yanga kutoka Iringa kuja Dar. Ile bao la
Hao washikaji zako kumbe.
yes, mimi nasafiri na timu zote.
Okay.
Yes, kwa hiyo wakati nimesafiri lile goli la Bernard Morrison, Yanga walikuwa hawako bora.
Eh.
Hawakuchukua ubingwa ule msimu, lakini walimfunga Simba.
Nakumbuka.
Wamerudi kuanzia Ilula, kwa mtu ambaye amepita hii njia.
Naipata hii.
Yes, kuanzia Ilula wamefanya paredi, wanashangilia na mashabiki wa Yanga kutoka Iringa mjini wamekuja kuwapokea. Kisa wamemfunga mtani wao wa karibu. Kwa hoja ya msingi kwa Simba, wao wenyewe wanajua kwamba saizi wanatengeneza timu.
Mm.
Ikitokea wameshinda ubingwa itakuwa ni bonus. Lakini kitu ambacho wanaamini kwamba tunaweza tukapambana tukapata ushindi ni kwenye game ya dabi. Tukishinda ubingwa itakuwa ni bonus kwa kuwa ndio kwanza tunatengeneza timu. Tumesajili zaidi ya wachezaji 12.
Kwa hiyo Ali Luambano nataka kuniambia mawazo ya wanasimba walio wengi pamoja na viongozi wao, mawazo yao kwanza ni kumpiga kwanza Yanga.
Kwa hiyo kufuta uteja kwa Young Africans
Wakishampiga Yanga alafu wataenda kuangalia sasa ubingwa inakuwaje.
kabisa. Mimi ndo ninachoamini hivyo.
Sasa wakikosa ubingwa msimu huu, kwa sababu sisi tunafahamu soka letu, must winning now.
Kwa nini? Yes.
Without result hawakuelewi watu ujue.
Ndio.
Huyu Fadlu Davids anafundisha vizuri sasa hivi kuna kitu ambacho kinaonekana. Bila ubingwa huyu msimu huu kutaanza kuwa na question mark. Na kuhakikishia hichi kitu, watu wametumia, wanakwambia wametumia zaidi ya bilioni 7 kusajili.
Nila,
Msimu ujao tunaweza tusiwe naye maana yake.
yes.
Anaweza akabakia, alafu sasa watu wakamsikilizia kwamba okay, hebu ngoja tuangalie mpaka dirisha dogo hapa kitatokea kitu gani.
Nila, mimi nataka nikukumbushe. Nila, mimi nataka nikukumbushe. Simba msimu uliopita walianza vizuri kwenye game 4, nadhani kama sio 5, walikuwa wameshinda zote.
Mm.
Yes.
Then wakaja wakafungwa mabao 5-1 na Young Africans. Kandarasi ya Robertinho akaishia pale. Kwa timu ambayo inahitaji ubingwa, kwa mtu ambaye ana ushindi wa 90%, amepoteza game moja, kwa timu ambayo inahitaji ubingwa huwezi kumfukuza.
Wasingemtimua, yes.
Arsenal walifungwa mabao 8.
Tunarudi hapa hapa. Yaani kuna kitu tutakuja.
Umesikia? Nila, Arsenal walifungwa mabao 8 na Manchester United 8-2, lakini walikuwa wanaona sasa kwamba sisi tuna plan na huyu mwalimu.
Eh.
Tuna kitu ambacho tunakitengeneza. Hawakumfukuza mwalimu. Licha ya Arsenal hawakuchukua ubingwa, lakini hawakumfukuza mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo mechi moja kwa timu ambayo inahitaji kuweza kuwa mabingwa haiwezi kwenda kufuta ubora wa mwalimu.
Ali,
Kwa hiyo kwa Robertinho
umemwona Miguel Angel Gamondi? Hama nguka 7 leo hii tusingekuwa naye da hapa. Leo hii asingekuwepo Tanzania, hilo kaa ukilijua. Hizi timu zetu concede zisifike 5, zikifika 5 hali ubaki. Hawa ma Giants ukiona mmekutana kwenye dabi umekula 5, kesho asubuhi una tiketi yako pale Julius Kambarage unaondoka kwenu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Fadlu game ijayo akipigwa tena hata bao moja bila atabaki.
Goli moja bila watu watakubali, tunabaki naye.
Anabaki.
Kuna kitu ambacho tunakiona kwenye timu kimebadilika.
Bao 4.
Nyingi hizo. Hizo nyingi nyingi. Mpira wetu wa Tanzania. Ali sio kwamba hajui, Ali anafahamu. Yaani huyu Miguel Gamondi hichi ambacho amekiprove ndani ya Young Africans.
Mm.
Ikitokea mechi ya pili Simba 5. Story inabadilika yote hapa Tanzania.
Unajua.